Bwana Yesu na apewe sifa. Kwa hiyo wakati mwingine juu ya haki zako stahiki, huna budi kusimama na kupigana. Debora nabii mke alisimama. Kusoma kitabu cha Waamuzi ile sura ya 4, Debora nabii mke akasimama akajifunga kibwebwe. Wakati ule majeshi adui wameshavamia, Debora akajifunga kibwebwe, akachukua gombo, akatangulia mbele. Wanaume 10,000 wakamfuata kwa nyuma. Ni mwanamke. Acha leo wamama mnajidharau. Unajua mimi ni mwanamke tu, mimi ni kiumbe niliye dhaifu, mimi ni mdudu tu. Nani mdudu? Kisha kuwa na Kristo, nguvu ya Mungu iko ndani yako. Jiamini tu. Na leo tunaenda kuomba na matokeo yanaonekana hapa hapa, sio kesho, sio baadaye, hapa hapa kwa mwenye imani. Pokea kwa jina la Yesu. Debora akatangulia, mwanamke shujaa, jasiri. Lakini huyu mama sio kwamba alikuwa msimbe, alikuwa na mme wake, alikuwa na familia. Kisoma vizuri pale, Debora mke, nabii mke, mkewe nani? Lapidothi, kitu kama hicho. Soma kitabu cha Waamuzi ile sura ya 4 fungu la kwanza. Kwa hiyo Debora akasimama, anahitaji haki, amani irudi katika utawala katika Israeli. Wakati ule damu zinamwagika, watu wanapigwa, watu wanauawa. Ameitwa nani? Dani aje kusaidia, ni mwanajeshi mtumishi, akakataa. Akaitwa nani? Nani? Asheri, naye akakataa. Lakini kukataa kwao hakukumfanya Debora akate tamaa. Ni hivi, wanaporudi nyuma wengine hakukufanyi na wewe uanze kurudi nyuma, bali wewe songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Songa mbele, songa mbele. Mungu haokoi kwa wingi ama kwa uchache, bali Mungu anaokoa kwa mtu mwenye imani. Ukiamini, haki yako leo inarudishwa kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu, naomba haki yako irudishwe. Pokea haki zako stahiki za kiroho na hata kimwili pia. Inawezekana, maana tuliye naye alishinda mauti na kuzimu akafufuka, yu hai, akupe iliyo haki yako. Sema amen. Bwana Yesu na apewe sifa.